We wadau na wadaku, shortly after hiyo video ya Bahati ikienda viral, hiyo video ya Bahati Kenya na Diana ikienda viral ikisemekana wanauza organs za watu. I'm telling you guys, you won't believe what has just happened again. You won't believe what huyu boy ameexpose again tena. Huyu kijana ameexpose za videos zenye sasa zimeonyesha kabisa venye mpaka Bahati walikuwa wakifanya. Guys, I'm telling you, kama hauna moyo huwezi ona hizo videos. Kama hauna moyo huwezi ona hizo video. Ni video za zitakutoa machozi. Zitakutoa machozi, I'm telling you guys. Huyo kijana ameexpose hizo video, hata mwenyewe nimeshindwa kuziangalia. Kama hauna moyo, hii video naweka kwa hii. Kama una moyo usione hizo video because zitakutraumatize. I'm telling you, those videos are going to traumatize you totally. So kama hauna moyo usiziwatch. Yeah, kama una moyo usiwatch because ni mbaya. Hizo video ni mbaya. Guys, ni mbaya. Yaani huyu kijana ameamua kukuja mpaka na evidence. Cause Bahati ameenda amegeuza hiyo maneno hivi. Ukumbuke huyu kijana ameshikwa na polisi. Tangu hii story itokelezee juzi. Tangu hii story itokelezee juzi. Huyo kijana ameenda pale kwa church pale hivyo, akaenda pia akaexpose tena story nyingine venye wanafanyanga mpaka sasa, mpaka venye wanafanyanga inafika mpaka extent ya kuchukua huyo msichana waende wamfanyie nini, yani ameexpose kila kitu yani. You understand what I'm saying? So after that huyo kijana ikabidi akabidhiwe kwa mikono ya polisi. Kwa huyo pastor mwenye alikuwa anamhoji pia yeye polisi walimuendea for exposing Bahati. Polisi walimwendea pale na akashikwa pia yeye. Na yeye mwenye alishikwa ikabidi amepeana huyo kijana, kwa huyo kijana ilikuwa inasemekana alisema yeye ni ako homeless, ana pesa kwa alikuwa amefanyia Bahati kazi na alikuwa anadai Bahati pesa zake. So alikuwa ametegemea pesa angeenda rent nyumba aanze kuishi maisha yake, but since hajapata hiyo pesa so ako homeless. So huyo pastor after kumhoji and everything, huyo pastor akampea accommodation pale kwake. Akamwambia utakuwa unalala kwa hiyo nyumba, utakuwa unalala na hao vijana, sasa uokoke, ubadilike, uanze kutumikia Mungu. So alikuwa ashapatiwa accommodation. Boom, polisi wameingia. Polisi wakashika huyo jamaa, wakashika pastor na akaambia pastor, pastor afanye nini? Apeane huyo kijana. Pastor kupeana huyo kijana, huyo kijana ameenda pale mbele na akatoa kila kitu mpaka na evidence. Ako na simu, kumbe the guy was shooting. Na amesema nini, si kwa nini anapeana hizo videos ni sababu watu hawa ndio watu waamini, yani kuaminisha watu kweli kitu kinaendelea. Na inasemekana Bahati alijoin mpaka Freemason, which ni kitu dangerous sana. Na amesema Bahati alijoin Freemason ndio akaanza kuimba. I think you guys mnaona kuna nyimbo alitoanga recently ya wasichana wakidance sana wakiwa uchi and everything. Anasema hapo hiyo ilikuwa ni nyimbo ya huko ya kutukuza shetani wa huko, yani Mungu wa huko, wewe Mungu wa jicho la tatu. And guys, mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya. And anasema yeye kwao ni Kisii. Na ukijaribu kuangalia hizi video vizuri, huyu kijana wa kwanza na huyu kijana wa pili ni kama wafanani, lakini tena kama tu wanafanana. Juu mwingine ako na dread, huyu mwingine ana dread, but yeye amesema ni yeye. Yeye mwenyewe amesema, ameconfirm ni mimi. Hiyo wakati nilikuwa na dread na sasa sina dread. That time nilikuwa na struggle bado na bado na struggle, bado sijapata pesa. And mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya guys. Mambo ni mbaya. I'm telling you, mambo ni mbaya. Watu saizi wana blame nani? Wana blame huyo kijana, mbona ali expose Bahati? Wanasema ati mbona umeexpose kazi ya mwenzako? Hukufanya vizuri. Yeye anasema mimi nimeexpose kwa sababu Bahati amenizungusha, nikipiga hata simu yangu hachukui. Imagine, nimefanya kazi na mtu. Imagine guys. Yeye anasema hawa wasichana wenye wanachukuliwanga kuna venye wanafanyiwanga kwanza ndio ajisahau, ndio sasa afanye nini? Aende changani. Yaani achangani. You understand what I'm saying? Ndio maana tunaambiwa kila siku be prayerful. Be prayerful guys. Maombi, omba sana. Juu once unaomba vitu zingine haziwezi kupata. Unaenda pata hata ukiweka hiyo kamotea hii kuchanganya, itakuchanganya. And kumbukeni Bahati ni Mkamba. Hey. Guys, kumbuka Bahati ni Mkamba. Bahati ni Mkamba. Underline naweke kwa bracket. Bahati ni nani? Ni Mkamba. So hizi mambo na kamotea kuchanganya mtu nini nini, Wakamba wanakuwa nazo sana. Sijui kama anajua, but juu kijana anasema wanatumianga dawa kuchanganya wasichana. Wakishaenda medical wanatumia dawa kuwachanganya, kuwadanganya, tunaenda pale fulani, tuna pale, na wakifika huko ndio wanachapwa, alafu wanafuta kuchapwa, wana convincewa, yani unachapwa alafu unachanganikiwa, unapatiwa dawa kukufunika akili na macho, alafu sasa after that ndio sasa wanaanza kukufanyia kazi. Inasemekana ako na connection. Huyu jamaa ndiye, si maneno yangu, ni maneno ya huyu kijana. Huyu kijana anasema Bahati ako na connection za nje ya nchi.
Ako na connection za nje ya nchi. Wanataka hizo matiti za wamama, hizi sehemu zao za siri, wanataka ulimi, yani hizi vitu important important. Vidole, saa zingine vidole, saa zingine anataka anapigwa oda ya vidole, anamwambia hebu tafute wasichana kadhaa, tunataka vidole karibu 30 ama vidole karibu 50 za watu. So tujue hizo vidole zinaenda kufanya nini juu ni order. Ni kama venye unaweza order vitu China, uorder vitu nini kwa country fulani. So ukisha order hivyo, si ni business, ni kama business ya yule msema alishikwanga alikuwa anaitwa sijui nani, nimesahau jina yake. Mwenye alikuwa anaficha madawa huku chini kwa sehemu ya siri, madawa ya kulevya. Sasa ni kazi kama tu hiyo, kazi ya kuficha madawa ya kulevya. Tena yani hii kazi ni same guys, ni same. Na ndio ufanye kitu kama hii lazima ukuwe umejitoa akili, wewe pia akili yako ikuwe ifanye kazi vizuri. Zinaonanga vitu yenye watu wanafanya. And guys, unakumbuka kuna wakati kwa Bahati kulikuwa kuna kujanga na nyoka like 2 to 3 days, 2 to 1 year ago. Kule alipatanga nyoka kwa nini yake. Huyo kijana anasema mpaka hiyo nyoka si ati ilikuwa ni nyoka, ilikuwa ni wao, Mungu wao mwenye wanaabudungu. We, mambo ni mingi guys, mambo ni mingi. Mimi sasa sijui kama nyoka itakuwa Mungu, hata nimeshtuka. Huyo kijana anaambia officers hiyo nyoka ilikuwa ni Mungu wao. Ndio maana walijifanya wanataka kuiua na wakashoot video hapo wakajifanya wanaogopa, lakini deep down hiyo nyoka haikuuliwa na ilipotelea tu, ilienda tu ikapotelea, ikaenda mpaka kwa makao yake yenye inaishingi. So mambo ni mingi, let's be prayerful, let's pray for each other, pray for your family, Mungu awa protect, Mungu awafanye kila kitu mtafanya, lakini wawe tu salama. I'm telling you guys, mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya huku nje. Huku nje kumeharibika, huku nje kushikiki, vijana wamejiingiza kwa vitu mbaya mbaya, wasichana pia wamejiingiza kwa vitu mbaya mbaya, watu wanafanya vituko na wapate pesa. A lot ina happen sahi. So let's be prayerful. I am telling you, let's be prayerful and focus with what you are doing. Focus. Kama unafanya kazi yoyote, focus na kazi yako. Achana na hizo makando kando. Huyo kijana anasemekana alikuwa anafanya, mama yake alikuwa amempeleka hii kazi ya kusomea kazi ya kuendesha magari, ya kutengeneza magari. Kufika huko ndio akaona mambo iende vizuri, ndio ikabidi akakutana na Bahati, akaanza kufanya kazi pale MB Records, ndio wakaanza kufanya hii kazi yao. Wakaingia pale kwa nini? Juu obvious ukiingia pale lazima unataka mtu wa mkono and everything. Ukiingia kwa hiyo kazi nyingine hii ya hii Freemason, lazima unahitaji mtu wa mkono. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Hey guys, let's be prayerful. Let's pray for our family, for ourselves, for our siblings, and everyone who is closer to you or who is around to you, around na wewe, muombe. Because mambo ni mingi, a lot ina happen. Siwadanganyi. Mimi nimeisha nguvu na nimeisha nguvu na hiyo story, nimeisha nguvu sana kusikia ati wako Freemason, kumbe wanadai vidole, wanadai madamu, hizo zote wanasema ni sadaka. Ndio ukuwe famous, ati lazima upate sadaka, ndio ukuwe pale juu nyimbo zako zipige ma millions and everything. Lazima upeane sadaka nono, nono kama matiti, sijui ni hizi sehemu za siri, vidole na maulimi na macho, hizo vitu zote zinahitajika ndio ukuwe famous. Guys, ogopeni. Ogopeni. We,